بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الصادق الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول المؤلف رحمه الله: ويسن أن يقول: اللهم إني أعوذ بك من عذاب جهنم ومن عذاب القبر، وأعوذ بك من فتنة المحيا والممات، وأعوذ بك من فتنة المسيح الدجال. وإن دعا بغير ذلك مما ورد فحسن، لقوله صلى الله عليه وسلم: ثم ليتخير من الدعاء أعجبه إليه ما لم يشق على مأموم. Ni sunna aseme mwenye kusali katika tashahudi ya kwanza au ya mwisho baada ya kumaliza tashahud, aseme dua hii: Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam, e Mola wangu, hakika mimi nataka hifadha kwako na adhabu ya jahannam, wa min adhabi alqabr, na adhabu ya qabri, wa a'udhu bika min fitnati almahya walmamat, na pia nataka hifadha kwako na fitna za uhai na mauti, wa a'udhu bika min fitnati almasihi ad-dajjal, nataka hifadha kwako na fitna za masihi ad-dajjal. Aseme dua hii. Wa in daa bighairi dhalik, akiomba kwa dua nyingine isiyokuwa hiyo, mimma warada, katika dua zilizokuja, fahasanun, ni vizuri. Kuna dua zimekuja nyingi za baada tashahud, kwa hiyo aombe kwa dua yoyote katika hizo, liqaulihi sallallahu alayhi wasallam: thumma liyatakhayyar min ad-du'ai a'jabahu ilayhi, kisha achague katika dua ile inayomfurahisha, ma lam yashuqa ala ma'mumin, muda wa kutomtia uzito maamuma. Yule imamu asiyetiwi uzito maamuma akasoma dua ndefu baada tashahud. Wa thumma liyatakhayyar min ad-du'ai a'jabahu ilayhi, kisha khitari achague katika dua ile inomfurahisha, ma lam yashuqa ala ma'mum, muda wa kutomtia uzito maamuma. Kwa ni sunna, bali ni sunna muakkada kusoma dua hii pamoja na kwamba kuna dua nyingine nyingi zimekuja na dua nyingine yoyote inafaa, lakini dua hii kuisoma ni sunna muakkada katika kila sala baada tashahud. يقول الشيخ العباد حفظه الله: بعد الاتيان بالتشهد والصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم في الصلاة الثنائية، baada ya kuleta tashahud na kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sala yenye rakaa mbili, wa fi tashahudi al-akhiri min as-salawati ar-rubaiyya wath-thulathiyya, na katika tashahudi ya mwisho katika sala zenye rakaa nne na sala yenye rakaa tatu, yad'u bima shaa, ataleta dua anayoitaka. Wal afdalu dhalika wal afdalu an yakuna dhalik mimma warada an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, bora zaidi ni kuwa hilo la dua ni katika dua zilizokuja kutokana na mtume wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Zimekuja dua nyingi za mtume sallam, kwa hiyo bora ni kusoma dua yoyote katika dua zilizokuja za mtume sallallahu alayhi wasallam. لحديث عبد الله بن مسعود رضي الله عنه وفي آخره: ثم ليتخير من الدعاء أعجبه إليه, kisha achague katika dua ile inayompendeza, fayad'u, aombe kwa dua hiyo. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Wa lafdhuhu thumma liyatakhayyar thumma yatakhayyaru ba'du min almas'alati ma sha'a au ma ahabba, kisha khitari baada ya tashahud katika dua anayoitaka au anayoipenda. Thumma yatakhayyaru ba'du min almas'alati ma sha'a, kisha achague baada ya tashahud katika dua anayoitaka, au ma ahabba, au Mtume alisema ma ahabba, anayoipenda. Tashahud mwisho ni kumalizia as-salatu ala nabii sallam, ndio mwisho wa tashahud.
Ukishasoma salatu ala nabii, tashahud na salatu ala nabii, imemalizika tashahud, waweza ukatoa salamu, lakini sunna ni kuleta dua pale, sababu ni katika mahali muwafaka kwa mtu kukubaliwa dua zake kabla salam. Kabla salam ni katika mahali muwafaka kwa mtu kukubaliwa dua zake baada ya ile dua ya kusujudu, halafu hapa kabla salam. Kwa baada ya tashahud wa salati ala nabii ni sunna alete dua moja katika dua zilizokuja kutokana na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa min dhalik ma jaa fi hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha faragha ahadukum min at-tashahhud al-akhir falyata'awadh billahi min arba. Mtume anasema akimaliza mmoja wenu tashahudi ya mwisho na atake hifadha kwa Allah na mambo manne. Min adhabi jahannam, atake hifadha kwa Allah na adhabu ya jahannam. Wa min adhabi alqabri, na kwa adhabu ya qabri. Wa min fitnati almahya walmamat, na fitna za uhai na fitna za mauti. Wa min sharri almasihi ad-dajjal, pia atake hifadha na shari za huyu almasihi ad-dajjal. Rawahu Muslim. Kwa hiyo kwa hadithi hii Mtume anasema faliyata'awadh billahi, anaamrisha na kusema anatake hifadha kwa Allah kwa mambo haya manne. Kwa maulama anasema hii ni sunna muakkada kuleta dua hii tuliyoisoma sasa hivi. Qawluhu wayajuzu ad-du'a li shakhsin muayyanin lifi'lihi sallallahu alayhi wasallam fi du'aihi lilmustad'afina bimakka. Yajuzu kumwombea mtu maalumu. Wayajuzu ad-du'a li shakhsin muayyan, na inajuzu inafaa kumwombea mtu maalumu lifi'lihi sallallahu alayhi wasallam fi du'aihi lilmustad'afina bimakka, kwa kitendo chake Mtume sallam alipowaombea wale waliodhoofishwa pale Makka. Qala Sheikh Al-Abbad lilmusalli an yad'u fi salatihi liman ahabba wa yusammiyahu, yajuzu kwa mwenye kusali kumwombea katika sala yake anayempenda na kumtaja jina. Lilmusalli an yad'u fi salatihi liman ahabba wa yusammihi au wa yusammiyahu, yajuzu kwa mwenye kusali kumwombea katika sala yake anayempenda na kumtaja jina. Lihadithi Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam hina yarfa'u ra'sahu yaqulu sami'a Allahu liman hamida rabbana walakal hamdu yad'u lirijalin fayusammihi biasmaihim. Alikuwa Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam anapoinua kichwa chake kutoka katika rukuu akisema samia Allahu liman hamida rabbana walakal hamdu, anawaombea watu maalumu. Fayusammihim biasmaihim, anawataja kwa majina yao. Fayaqulu Allahumma anjil Walid ibn al-Walid wa Salamata ibn Hisham wa Ayyash ibn Abi Rabi'a wal mustad'afina min almu'minin, na waliodhoofishwa katika Waislamu waokoe hao. Kwa hiyo Mtume aliwataja majina maalumu masahaba hao ambao walidhoofishwa na makafiri kule Makka. Kwa hii ndio imechukuliwa kwamba yajuzu kumwombea mtu maalumu na kumtaja jina peke yake, kumtaja jina lake tu, si tena kuendelea na mambo mengine. Amfanye hivyo asema Kiswahili sasa. Ni jina tu lililoruhusiwa, si kuzungumza Kiswahili na dua ya Kiswahili. Qauluhu thumma yusallimu, kisha atatoa salamu baada ya dua hiyo, kisha atatoa salamu wa huwa jalisun, na hali yeye ni mwenye kukaa, mubtadi'an an yaminihi qailan assalamu alaykum wa rahmatullah wa an yasarihi kadhalik. Atatoa salamu na huku amekaa, hali ya kuanza upande wake wa kulia kwa kusema assalamu alaykum wa rahmatullah, na kadhalika upande wa kushoto aseme hivyo hivyo assalamu alaykum wa rahmatullah. Waliltifatu sunna, na hiyo kuzungusha uso ni sunna.
Kuzungusha uso ni sunna. Kutoa salamu ni katika arkan, ni katika nguzo za sala, lakini kuzungusha uso ni sunna. Qala wa yakunu an yasarihi akthara bihaythu yura khadduhu, na inakuwa hiyo kuzungusha uso upande wake wa kushoto ni zaidi kwa namna ambapo itaonekana ile khaddi yake. Khaddi ni hii, ionekane kwa upande wa kushoto. Wa yakunu an yasarihi akthara bihaythu yura khadduhu, inakuwa kuzungusha uso upande wa kushoto ni zaidi kwa namna ambapo ionekane hiyo khaddi yake ya uso wake. Wayajharu imamun bitaslimati alula faqat, imamu atasema kwa nguvu salamu ile ya mwanzo tu. Wayusirruhuma ghairuhu, wengine watasema kwa siri hizo salamu. Maamuma watasema kwa siri salamu, wanapotoa salamu hawasemi kwa nguvu kama imamu. Imamu ndio atasema kwa nguvu ile salamu ya kwanza kuwafahamisha maamuma kwamba sala imemalizika. Lakini wayusirruhuma ghairuhu, asiyekuwa imamu atasema kwa siri salamu zote mbili. Wayusannu hadhfuhu wa huwa adamu tatwilihi ay la yamuddu bihi sautahu, na ni sunna kutoirefusha. Wayusannu hadhfuhu wa huwa adamu tatwilihi, hadhfuhu ina maana kutoirefusha hiyo salamu, ay la yamuddu bihi sautahu, hatarefusha sauti yake, hatarefusha sauti yake kama anayesoma Qur'ani kwa nguvu, yani ile kutoa salamu. Ndio wayusannu hadhfuhu wa huwa adamu tatwilihi ay la yamuddu bihi sautahu, asirefushe na kuinua sauti yake kwa salamu. Wayanwi bihi alkhuruja min as-salah, na atanuia kwa salamu hiyo kutoka katika swala. Wayanwi bihi aidan assalamu ala alhafadha walhadirin, pia atanuia vile vile kuwapa salamu malaika, kuwapa salamu malaika wenye kuhifadhi amali za watu, walhadhirin, na pia wale waliohudhuria pale. Ile salamu akitoa anawanuilia kwamba anawapa salamu malaika wale waandishi, halafu na wale maamuma waliohudhuria pale. Hiyo pia ndiyo maana ya kuwapa salamu. Qala Sheikh Al-Abbad hafidhahullah, wa ba'da at-tashahhud was-salati ala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wad-du'a aw wad-du'a fi as-salati ath-thunaiya yusallimu taslimatayn an yaminihi wa an shimalihi, assalamu alaykum wa rahmatullah. Baada ya tashahud na kumsalia Mtume sallam na dua katika sala yenye rakaa mbili, atatoa salamu mara mbili, upande wake wa kulia na upande wake wa kushoto, kwa kusema assalamu alaykum wa rahmatullah. Yajharu fihima al-imamu wa yusirruhuma al-ma'mumu, atasema kwa nguvu salamu zote mbili imamu, na atasema kwa siri salamu zote mbili maamuma. Imam salamu zote mbili, ya mwanzo na ya pili, atasema kwa nguvu, lakini maamuma atasema kwa siri salamu zote mbili. Wayakunu iltifatuhu an yaminihi wa shimalihi hatta yura bayadhu khaddihi, itakuwa ile kuzungusha kwake uso upande wa kulia na wa kushoto ni mpaka uonekane weupe wa khaddi yake. Sheikh anafasiri maneno ya Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, ukasema ni upande wa kushoto tu ndio inaonekane hiyo khaddi yake, lakini Sheikh anafasiri na kusherehesha anasema wayakunu iltifatuhu an yaminihi wa shimalihi hatta yura bayadhu khaddihi, inakuwa kule kuzungusha kwake uso upande wa kulia na wa kushoto mpaka ionekane hiyo weupe wa khaddi yake, yani kwa pande zote mbili. Isiwe kuzungusha uso ni kidogo tu, assalamu alaykum wa rahmatullah, assalamu alaykum, ni kuzungusha uso mpaka hii ionekane huku, kadhalika huku, ndio sunna. Lihadithi Sa'd ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu qala kuntu ara rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yusallimu an yaminihi wa an yasarihi hatta ara bayadha khaddihi, nilikuwa nikimuona Mtume wa Allah sallam akitoa salamu upande wake wa kulia na upande wake wa kushoto mpaka ninaona weupe wa hii khaddi yake, mpaka ninaona weupe Wa hii khadi yake pande zote mbili, upande wa kulia na upande wa kushoto. Rawahu Muslimun wa rawa an-Nasa'i fi sunanihi wa ghayruhu bi isnadin sahihin an Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu anin nabiy sallallahu alayhi wasallam annahu kana yusallimu an yaminihi wa an yasarihi assalamu alaykum wa rahmatullah, assalamu alaykum wa rahmatullah, hatta yura bayadhu khaddihi minha huna, mpaka huonekana ule weupe wa khadi yake hapa. Wa bayadhu khaddihi minha huna, na pia huonekana weupe wa khadi yake hapa, yani upande wa kulia na pia upande wa kushoto. وقد ذكر ابن القيم في كتابه إعلام الموقعين أن أحاديث الخروج من الصلاة بالتسليمتين جاءت عن 15 من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم، ما بين صحيح حسن، ما بين صحيح وحسن، ولا صحيح حسن، صحيح حسن، يبدو ما بين صحيح وحسن. Ametaja Ibn al-Qayyim katika kitabu chake Ilamul Muwaqqi'in kwamba hadithi za kutoka mtu katika sala kwa salamu mbili zimekuja kwa masahaba 15, an 15 min ashabi nabii sallam ma baina sahihin wa hasan. Hadithi hizo zimekuja baina ya sahih na hasan. Hakuna sahih na hasan. Iko hadith hasanun sahihun, lakini sahihin hasan kwa lafdhi hili hakuna. Idhan inaonyesha kama imeanguka wao hapa, ma baina sahihin wa hasan. Hadithi hizo zilizokuja kwamba mtu anatoka katika swala bitaslimataini, kwa salamu mbili, jaat an 15 min ashabi nabii sallallahu alaihi wasallam ma baina sahihin wa hasan. Wa dhahaba ba'd ahli alilmi ila liktifai bitaslimatin wahida, wamekwenda baadhi ya ahlul ilmi kutoshelezeka na salamu moja. Wasema salamu moja ya upande wa kulia tu peke yake inatosha. Lakini walqawlu bitaslimataini huwa alladhi tadhafarat alayhi aladilla, kauli hii ya kutoa salamu mara mbili, hii ni kauli ambayo zimekithiri kwake dalili nyingi. Wa fihi lihtiyatu wal khuruju min al-khilaf, pia ndani yake kuna ihtiyat kutokana na shaka na kutoka katika khilaf za maulama. Kwa hiyo pamoja na khilafu hizi za maulama, lakini kauli ya kusema kwamba ni salam mara mbili ndio mwisho wa swala, kauli hii ina dalili nyingi kuliko ile ya salamu mara moja tu ya upande wa kulia. Na ndio maana baadhi ya maulama wanasema kwamba maamuma haruhusi kuinuka kama maamuma amechelewa. Maamuma amechelewa, ametanguliwa na imamu rakaa moja mbili, imamu anapotoa salamu mara ya kwanza upande wa kulia asiinuke yule maamuma yule mpaka imamu atoe salamu zote mbili, kulia na kushoto, ndio maamuma yule aliyechelewa ainuke amalizie sala yake. Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah akilielezea hili anasema baadhi ya maulama wanasema yule anapoinuka maamuma yule aliyetanguliwa anapoinuka kwa salamu moja ya imamu, sala yake ile inabadilika kuwa ni ya sunna, sio ya faradhi. Anasema Sheikh Uthaymeen baadhi ya maulama wanasema hivyo, maamuma asiinuke mpaka imamu atoe salamu zote mbili ndio ainuke kumalizia rakaa zake. Akiinuka kwa salamu moja ya imamu, sala yake inabadilika kuwa ni ya sunna, si ya faradhi tena. Kwa jambo la salamu mbili za imamu ni jambo ambalo dalili zimekuwa nyingi, ikiwemo kauli hii ya maulama. Kwa lazima salamu mbili za imamu ndio maamuma waanze kutoa salamu, au ndio maamuma wainuke wale waliochelewa kumalizia zile rakaa ambazo wamezikosa. Wayanwi almusalli bisalamihi alkhuruja min as-salah, na mwenye kusali atanuia kwa salamu yake kutoka katika sala, liqaulihi sallallahu alaihi wasallam miftahu as-salati at-tuhuru wa tahrimuha at-takbiru wa tahliluha at-taslim. Ufunguo wa sala ni udhu. Miftahu salati at-tuhuru, Ufunguo wa sala ni udhu. Wa tahrimuha takbiru, na tahrimu yake ni takbir, kuharamisha kula, kuharamisha kuzungumza katika sala. Kuharamisha huko ni kwa takbir, takbiratul ihram. Anaposema mtu takbiratul ihram, ameharamisha kula katika sala, ameharamisha kuzungumza, kunywa, ndio ikaitwa takbiratul ihram, takbira ya kuharamisha yale mambo ambayo yalikuwa ni halali kabla ya kuanza sala. Wa tahlilu at-taslim, tahlili yake ni kutoa salamu, kuyahalalisha hayo kula, kunywa, kuzungumza, yanahalalishwa kwa kutoa salamu baada ya kumaliza sala. Then miftahu salati at-tuhuru wa tahrimuha at-takbiru wa tahliluha at-taslim. Waqad taqaddama 'inda takbirati al-ihram, imetangulia hiyo katika takbiratul ihram. Wayanwi bihi aidan assalama ala man ala yaminihi wa an shimalihi, atanuia pia kuwapa salamu walio upande wake wa kulia na walio upande wake wa kushoto. Atanuia akitoa salamu, anuie kuwapa salamu walio upande wa kulia katika malaika pia na wenzake wanaoswali, na kushoto pia atawapa salamu hiyo ya pili, akusudie na anuie kuwapa salamu malaika na waumini wenzake. Lihadithi Jabir ibn Samura radhiyallahu anhu, wa fihi innama yakfi ahadukum an yadha yadahu ala fakhidayhi thumma yusallimu ala akhihi man ala yaminihi wa shimalihi, inamtosha mmoja wenu kuweka mikono yake juu ya mapaja yake kisha atoe salamu ala akhihi, ampe salamu ndugu yake aliye katika upande wa kulia, wa shimalihi, na aliye katika upande wa kushoto. Kwa mtu anuie katika salamu zake zile mbili kuwapa salamu hao malaika na pia ndugu zake waumini, na kushoto pia akitoa salamu anuie kuwapa salamu hao malaika na ndugu zake walio katika upande wa kushoto. Rawahu Muslim. Naktafi bihadha alqadr, wallahu a'lam, sallallahu wasallam.